Kiwango cha fedha ambacho tutakabidhi leo ni 650,000. Ninaomba
Sana sana sana. Naombeni niwakaribishe. Hii taasisi yetu kwa sasa ni hospitali inaitwa Inuka Rehabilitation Hospital, kwamba ni hospitali ya utengemavu ya Inuka. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Sasa kwa leo mnaweza mkaona wapo wachache, hawa ni wale ambao kwa wiki hili wametakiwa kuwepo, lakini kimsingi wapo wengi. Wapo ambao wanakuja wanahudumiwa na kurudi majumbani, lakini kwa hawa kwa wiki hili ndo ambao mmebahatika kuwaona ambao wamelazwa. Kwa hiyo kimsingi wapo wengi wengi wengi. Kwa hiyo hawa waliopo wanawawakilisha wale wengi ambao wanakuja na kuondoka. Karibuni sana. Naomba mtaalamu wetu wa viungo Mr. Hussein, karibu uweze kuelezea huduma zile ambazo tunazitoa.
Na tunaposema utengamavu, maana yake moja kwa moja tunamaanisha sisi tunajihusisha na watu wenye ulemavu au wale ambao wapo kwenye hatari ya kupata ulemavu. Hilo ndio neno la msingi. Kuna watu wengine wanashindwa kutofautisha, anaenda kule anaona mgonjwa ana shida kubwa, labda anahitaji MRI au kipimo gani, anamwambia nenda Inuka pale kuna mabingwa. Anakuja mgonjwa anamwambia sisi hatuhusiki na nyie. Kwa hiyo sisi tunahusika na ulemavu au wale wenye matatizo ambayo yasipochukuliwa tahadhari mapema yanaweza kuwapelekea kupata nini? Ulemavu. Sasa neno ulemavu pia ni pana. Sisi hatufanyi kila kitu kwenye kila aina ya ulemavu. Hilo pia neno ni la msingi kujua. Sisi tunajihusisha zaidi na ulemavu wa viungo pamoja na akili. Aina ngapi? Lakini pia ukienda kwenye hizo aina mbili utakuta sio zote. Sawa? Kwa kazi yangu hapa nitajaribu kuwapa elimu japo kwa ufupi kuhusu ni aina gani za matatizo au ulemavu ambazo tunazihudumia hapa Inuka. Kitu cha kwanza au aina ya kwanza ya ulemavu ambao tunaizungumzia hapa Inuka, kwanza tunayo makundi mawili. Kuna makundi ya watoto pamoja na watu wazima. Lakini katika haya makundi mawili pia tuna makundi mawili ndani yake. Kuna wale ambao akija hapa tunasema huu ni ulemavu moja kwa moja. Sawa? Alafu kuna wale ambao akija tunasema huyu ana tatizo ambalo lisipotibiwa kwa njia sahihi na kwa wakati linaenda kupelekea nini? Ulemavu wa kudumu. Sio? Hapo nje mliona mtoto ana matege, sio? Hatuwezi kusema moja kwa moja huu ni ulemavu kwa sababu bado yupo kwenye umri sahihi, akipata matibabu sahihi kwa wakati anaenda kuondokana na huo ulemavu. Lakini kuna wengine akija tunasema huu ni ulemavu. Kwa maana gani? Hata tukifanya mbinu nyingi, mbinu nyingi, lengo linakuwa ni kuboresha maisha ya yule mtu, lakini kuna kuwa na masalia ya ulemavu. Sawa jamani? Sasa kwa upande wa watoto, aina kubwa ambayo inaongoza hapa Inuka ni watoto wenye mtindio wa ubongo. Tunaposema mtindio wa ubongo, maana yake mtoto huyu amepata tatizo kwenye ubongo. Tatizo hilo linaweza kutokea wakati wa ujauzito, linaweza kutokea wakati wa kujifungua, mama anapojifungua, au linaweza kutokea pia baada ya kujifungua. Lakini tuwe mfano ambao ni rahisi, asilimia kubwa watoto hao wanapata matatizo wakati wa kujifungua, na asilimia kubwa inatokana na mtoto kukosa hewa pale mama anapojifungua. Ziko sababu nyingi hatuwezi kuzitaja, lakini hicho ndo chanzo kikubwa, na hata ukiuliza wamama hawa watakwambia nilipata sababu kadha wa kadha wakati wa kujifungua. Sasa ubongo ukipata shida ni kama ilivyo injini ya gari. Kila kitu kwenye gari kinategemea nini? Injini. Injini ikiharibika gari haiwezi kwenda. Kwa hiyo kwa watoto hawa pia akipata shida kwenye ubongo, unakuta utendaji wa viungo vyake vyote unaathirika, ikiwemo utendaji wa misuli yake. Kwa hiyo misuli ikipata shida, utaona huu kitu cha kwanza ambacho kinaonekana kwa hawa watoto kuanzia akiwa mdogo, Ni kuanza kuchelewa katika hatua za ukuaji. Na mwanzoni mtoto akiwa mchanga kabisa huwa inakuwa ni ngumu kwa mzazi kugundua, lakini tunategemea mtoto akianza kufikisha umri wa miezi 3, ambao ni umri ambao tunategemea shingo ianze kufanya nini? Kukaza. Hilo kila mzazi anajua kwamba mtoto wangu anatakiwa kuanzia miezi 3 shingo ianze kukaza. Kwa hiyo utaona huyu mtoto inafika miezi 3 na shingo yake bado haina nguvu. Kimshika mtoto hivi shingo inarudi wapi? Nyuma, au shingo inakakamaa inakaa upande mmoja. Lakini anapoendelea kukua, tunategemea mtoto wa kawaida miezi 5, 4, 5 aanze kufanya nini? Kukaa. Mtoto huyu mwenye mtindio wa ubongo atachelewa kwenye hiyo hatua. Hivyo hivyo kwenye kutambaa, kusimama, na baadaye zinafuata hatua zingine kulingana na nini? Maendeleo ya ubongo. Kwa mfano kuongea, nategemea mtoto kama ana tatizo maximum umri wa kati mwaka mmoja lazima awe afanye nini? Awe ameshaanza kutamka maneno. Lakini utaona mtoto huyu pia kwenye hiyo hatua anafanyaje? Anachelewa. Kwa hiyo hii ndio aina kubwa ambayo inaongoza hapa Inuka, na sisi kama Inuka tumechukua jukumu la kuwasaidia watoto hawa, kwa sababu wasiposaidiwa kupitia mbinu mbalimbali ambazo zinapatikana hapa, watoto hawa watabaki kuwa walemavu na watabaki kuwa tegemezi kwa familia pamoja na taifa kwa ujumla. Na ziko aina nyingi za mtindio wa ubongo. Kuna ambazo matokeo yanaonekana.
Ukiangalia kwa sasa tunapokea watu kutoka sehemu mbalimbali mpaka kutoka nje ya Tanzania wanakuja, wanapata huduma. Lakini inashtua kidogo kuona kuna baadhi ya jamii za Kitanzania zinashindwa kuweza kufika hapa na kuweza kupata hizo huduma. Kwa hiyo inaumiza. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo tungependa kabla ya kuvuka mipaka basi tuanze kuhudumia Watanzania wenzetu ili tuweze kurudisha nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tusaidiane kufikisha huu ujumbe, tuwe mabalozi, tuwavute na wengine waweze kuona kile kitu ambacho tunakifanya. Mmekuwa mabalozi wazuri, mchango wenu ni wa thamani sana sana sana, na tunapenda sana kuona watu wenye changamoto za viungo wanajiona na wao ni kama sisi. Sasa watajionaje kama sisi? Watajiona wapo kama sisi endapo watakuwa wanatuona sisi ambao tuko sawa, tunakuwa nao katika shughuli zao za kila siku, katika shughuli zetu za kila siku. Kwa mfano kama hivi mmekuja kuona watoto, mmekuja kuwaona hawa wagonjwa wetu, wanajisikia faraja, wanajiona kumbe na wao ni sehemu ya taifa, ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo tujitahidi sana kuendelea kuwavuta na wengine waweze kuwaona. Hapo ukiuliza watoto, ukimuuliza mtoto, unatamani kuja kuwa nani? Utasikia natamani nije kuwa mwimba kwaya. You see? Lakini hajui kwamba changamoto alionayo inaweza kaja kumzuia kuja kuwa mwimba kwaya. Lakini mnapokuja wanasikia sauti zenu nzuri. Kwa mfano kuna mtoto ambaye niona anahangaika wakati mnaimba, anahangaika sana, inatia faraja. Yaani anatamani na yeye afungue kinywa lakini anashindwa. Sasa ni jukumu letu kuweza kuwasaidia waweze kurudi na wao katika utulivu tulionao sisi, waweze kujumuika na sisi katika kulijenga taifa. Ni jambo jema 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 sana. Mimi niwashukuru kwa mara nyingine, niendelee kuwakaribisha. Tuna changamoto nyingi, lakini pia tuna malengo makubwa, tuna malengo mengi, lakini kwa kuendelea kuwapokea watu kama nyinyi mnazidi kutupatia matumaini, mnatupatia hamasa ya kuendelea kuzidi kufikiri na kuzidi kuzifikia jamii nyingi zaidi za Kitanzania, hasa zile familia zenye changamoto. Tuna changamoto kubwa huko vijijini. Wengi sana kwenye vijiji vya ndani wanashindwa kufikika au wanafikika lakini hawawezi kuwa tayari kuweza kuzifuata hizi huduma. Nadhani sisi kama vijana ni jukumu letu la kuweza kuwafikia hao watu na kuweza kuwaleta. Na najua kabisa hakuna kitu kizuri au njia rahisi ya kuweza kuwapata watu kama kutumia vijana, na hasa vijana katika kanisa, vijana katika Mungu. Tunapata watu wengi sana. Kwa hiyo najua kwa ujio wenu hapa na uhakika tunakwenda kupata wengi. Wakati naongea na kiongozi wenu aliniambia kwamba watakuja watu wasiozidi 70. Leo asubuhi mida ya saa 4 akanipigia, bwana, unajua tumeshindwa kucontrol watu bwana, wote wanataka waje. Mimi nikamwambia karibuni, hata kama mtakuwa 1000 njooni. Kwetu sisi ni faraja kubwa kuona kwamba watu wanazidi kuhamasika kuweza kuwaona hawa wenzetu. Kwa kweli mimi niwashukuru sana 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 sana, mnatupa faraja, mnazidi kututia nguvu. Niwashukuru sana na tuendelee kuwa pamoja. Asanteni sana.
Na mahakika kweli tumejifunza mengi, lakini pia tumeona jinsi Mungu sisi anavyotupendelea, sio? Kuna wakati usipobarikiwa kiwango cha fedha hivi unaamini Mungu hajakubariki, sio eh? Lakini leo tumeona Mungu alivyotubariki, sio? Basi niwaombe sana. Leo tukiwa tunahitimisha mwaka mmoja tangu kuanza kusaidia wahitaji na wagonjwa wa muda mrefu, ikawe ni sehemu ya kumshukuru Mungu zaidi kwa hivi tulivyojaliwa. Ikawe ni sehemu ya kumshukuru Mungu zaidi kwa haya ambayo tumeyafanya na tuendelee kufanya zaidi. Imani ya matendo inakwenda kuwarudishia imani na wenzetu. Saizi hapa tukiwauliza hawa ni kiwango gani wanamuomba Mungu aweze kutenda miujiza kwa watoto wao, watakwambia ni kila sekunde, ni kila dakika, ni kila siku wanamuomba Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ukiwauliza watakujibu hivyo. Lakini wewe ukiwa ni mzima huoni hiyo sababu ya kumshukuru Mungu, sio? Kwa sababu unaona uko sawa. Na kuna wakati unampangia hadi Mungu wakati wa kusali. Yaani siku ya Jumamosi kwenda jumuiya asubuhi asubuhi unasema niko busy sana, usingizi ni mtamu. Umeshawaza hali alionayo huyu? Umeshaiwaza? Huyu anatamani angepata nafasi ya kwenda kumshukuru Mungu lakini anaikosa. Niwaombe siku ya leo ikawe itufundishe na kutubadilisha zaidi. Tuache usingizi tukamtafute Mungu.
Yule shetani akamuuliza, kwa nini unacheka? Akamwambia, anacheka kwa sababu wewe sio Yesu. Akasema, sasa umegunduaje kwamba mimi sio Yesu? Akasema, kwa sababu hauna vidonda. Yesu Kristo daima ana vidonda, taji la miiba kichwani, ana vidonda kwenye moyo wake, alichomwa kwa mkuki, ana vidonda mikononi, ana vidonda miguuni. Hivyo sisi tumekuja kuviona vidonda. Yesu Kristo akiwa msalabani yupo tayari kuacha kufunga vidonda vyake atufunge vidonda vyetu sisi. Na hiyo ndiyo kazi ya padre, kufunga vidonda vya wenzake, na muda mwingine anasahau vya kwake vinaendelea kunuka. Na hiyo ni kazi ya Mkristo yeyote, funga vidonda vya wenzake, vya kwake anavisahau. Na hivi wanaovikanjo, naombeni, hata kama na sisi tuna vidonda vyetu, basi tufunge kimoja, tuwe tayari kwenda kufunga hata vidonda sita.